Wadau wa haki za binadamu nchini wameridhishwa na namna serikali ilivyokubaliana na mapendekezo 187 kati ya 252 ya mchakato unaoendeshwa na Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa katika kuangalia utekelezaji wa mikataba mbalimbali iliyosainiwa na nchi. Wakizungumza Machi 6 mwaka 2022 mjini Morogoro katika mkutano wa maandalizi ya mpango wa ufuatiliaji wa mapendekezo yaliyokubaliwa na Tanzania katika Bara la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa, wadau hao wamesema kati ya mapendekezo yaliyopendekezwa ni pamoja na haki za watoto, wanawake, uhuru wa kujieleza na haki ya kushiriki katika shughuli za kisiasa na uongozi.
Baadhi ya mapendekezo ambayo kama sisi wadau wa mashirika yasiyo ya kiserikali tulipenda kuyaangalia, kwa mfano, na tunashukuru sasa hivi yameingizwa katika utekelezaji wa sasa hivi makubaliano, kwa mfano hili la kuangalia watoto wa kike ambao wanaacha shule kwa ajili ya ujauzito na sababu nyingine hatarishi ambazo zinawafanya watoto wa kike wapate ujauzito. Kwa hiyo tunakuta kama ni kumnyima haki ya mtoto wa kike kuendelea na elimu. Kwa hiyo tunashukuru hilo limepita, na sasa tunaangalia utekelezaji wake utakuwa namna gani. Na sheria zingine ambazo mwanzo, vipengele vingine katika utekelezaji huu au katika miongozo hii, mfano unyimwaji wa haki za kujieleza na haki za kusikilizwa. Kwa mfano tulikuwa na zile sheria za waandishi wa habari na utoaji wa habari. Kidogo wadau katika sheria hizi kuna vipengele ambavyo vilikuwa kwamba vinanyima uhuru wa waandishi wa habari.
Sisi kama tume, kwa tathmini ambayo tumeifanya, tumeridhika na tunaona kwamba serikali imepiga hatua kubwa sana mchakato mzima wa UPR, imefanya kazi kubwa sana na kufanya mapendekezo haya kufikia hatua hiyo ni swala la msingi, swala zuri sana. Lakini kama wadau tunao wajibu sasa wa kukaa kama tume, lakini kukaa kama wadau mbalimbali ikiwepo na serikali, kuyapitia yale mapendekezo 187 ambayo yalikubaliwa na serikali na kuona namna gani ya kuyasimamia ili yatekelezwe. Sababu utekelezaji mkubwa nilisema hapo awali ni serikali.